Hii ni Yuston TV.
Kusoma nini ilikuwa sababu ya kukasirika kwa Frank. Akakuuliza sawa, ukakaa kimya huku unamwangalia. Akakwambia sisi tunakuahidi tupo pamoja na wewe, pesa tunayo, watu tunao, na kwa gharama yoyote ile tutahakikisha urijali wako haudhuriki. Zikaletwa nguo za Frank, ukarushiwa uvae. Kwa kuwa ulijua hata ukikataa watakufanyia kile kinachokufanya ukatae, haukuwa na jinsi, ikabidi uvae nguo za Frank. Lakini moyoni unaogopa sana. Kwanza unaogopa kukutana uso kwa uso na rais ambaye umekuwa ukimuona kwenye TV ulipokuwa nchini kwenu. Pili, unaenda kukutana naye, halafu unakutana naye kama mtu wake wanayefanya naye uchafu wao. Mwili, moyo na akili vyote vimetawaliwa na hofu ya hali ya juu. Basi ukachukuliwa na kupelekwa Ikulu. Ulipofika moja kwa moja ukapelekwa ofisini kwa rais. Ulipofunguliwa mlango ukaingia, rais alipokuona tu akasema, Frank, kwa nini unafanya hivi? Utaniua. Please, naomba tuacheni. Linda na yule jamaa wakaondoka, ukabaki wewe na rais tu, unatetemeka, lakini ukajikaza. Akakwambia, sikia, ile pesa nimesha deposit kwenye akaunti yako, ni bilioni 2 kama ulivyoomba. Sawa. Akakusogelea karibu, akakushika mkono huku anakwambia, nina hamu sana na wewe. Akakuvuta karibu kama anayetaka kukukiss. Ukamtoa mkono kwa nguvu, kisha ukaondoka. Ukatoka ukawa unatembea, hujui unapoelekea, maana mule Ikulu wewe ni mgeni. Hatua chache tu ukasikia sauti ya Linda inakuita. Akakwambia tuingie humu. Ukaingia naye kwenye chumba. Ndani ukamkuta yule jamaa. Linda akakwambia vipi? Ukamwambia naomba mnirudishe nyumbani, hii kazi sitaweza. Haiwezekani mwanaume mwenzangu ananiambia ana hamu na mimi. Hapana, sitaweza. Linda akakwambia hilo sahau. Sikia, umeshajua nini kilichosababisha ugomvi wa Frank na Mheshimiwa Rais? Ukamwambia inavyoonekana Frank alitaka pesa, halafu mheshimiwa akasitasita kumpatia, kwa sababu mlipotoka tu alisema kuhusu bilioni 2 ambazo ameweka kwenye akaunti ya Frank. Linda akakwambia sasa sikia, hizo bilioni 2 na pesa zote zilizo kwenye akaunti za Frank kuanzia sasa ni zako. Angalau umeweza kuthibitisha kuwa Frank hajafa. Sasa hii ni simu ya Frank, kuanzia sasa ni yako. Ukaipokea kinyonge. Ghafla baada tu ya kuipokea ikaanza kuita. Wote mkaangalia jina la anayepiga. Linda akasema Mgolwa ni bodyguard wa Mheshimiwa Rais. Pokea, weka loud tumsikie anasemaje. Kupokea, Mgolwa akakwambia nasikia umerudi. Sasa na hamu na wewe kipenzi. Usiku tukutane basi. Linda akakata ile simu. Ukamwambia mbona sielewi? Linda akasema du, ina maana Mgolwa naye alikuwa akitembea na Frank. Yule jamaa wa pembeni akasema du, inawezekanaje? Wewe ukawaambia kwa hiyo nina kazi ya kukwepa wanaume wawili wanaonitaka. Jamani sikieni, naomba niwe wazi, hii kazi sitoweza. Fanyeni mtakachofanya, lakini hii kazi sitoweza kuifanya. Linda akakwambia swala la wewe kutokuweza hapa halipo. Ukamwambia hapana, kuna wanaume wawili wote wana hamu na mimi usiku wa leo. Haya si maisha, ni laana. Linda akakwambia kuhusu usiku wa leo hautolala Ikulu, utasafiri naye kwenda Pretoria, South Africa. Mtakaa siku 2 kwa ajili ya kukuelezea vizuri kuhusu maisha ya Frank, ili usije ukajichanganya watu wakaanza kuhisi kuwa wewe sio Frank. Akakwambia tutaondoka muda sio mrefu, na naomba nikukumbushe wewe ni mume wangu, kwa hiyo tukiwa nje kuwa huru kunifanya chochote kama. Basi mkaondoka mkaenda Pretoria. Ilikuwa safari ya saa 2 ndani ya ndege. Ilikuwa ni ndege iliyobeba waandishi wa habari za michezo na timu ya taifa ya mpira wa miguu ya nchi hiyo. Wewe na Linda mmekaa pamoja. Linda akakwambia tupo na waandishi, inabidi tujiachie. Ghafla ukashangaa Linda akakulalia kifuani huku anakushikashika kifua chako. Ukashtuka, lakini ukakumbuka kuwa yule ni mkeo. Ukakaa kimya huku unamwangalia. Ukaanza kumwangalia vizuri kwa jicho la kiume sasa. Ukawa unakagua uzuri wake kwa utulivu bila woga wala pressure, na ukagundua una kazi ngumu nyingine ya kuigiza kama mume wa mwanamke mzuri kama yule. Kichwa cha Linda na mkono wake kifuani kwako vikaanza kuleta hisia mwilini mwako. Ukainua mkono wake kama kuutoa, akakwambia kwa sauti ya chini, wewe ni mume wangu. Kisha akainua kichwa na kuanza kukukisi. Mwili na akili vikashindwa kufanya chochote, ukabaki una enjoy kiss la binti mrembo rai. Mkaendelea na safari ya kimahaba mahaba mpaka mkafika Pretoria. Mkaenda hotelini. Ni apartment yenye chumba kimoja cha kulala na sebule kubwa na kijiko kidogo. Mlipofika tu, Linda akakwambia, sikia, tutakuwa hapa kwa siku 2. Lengo ni wewe kumjua zaidi Frank. Utatumiwa email kwenye simu yako na Mr. Lugo. Mr. Lugo ni yule ambaye tuko naye katika kuifahamu siri hii. Email ambayo inaelezea tabia zote za Frank na mazingira ya kimahusiano kati yake na Mheshimiwa Rais. Utatumia hizi siku 2 kusoma na kuelewa. Swali lolote lile utaniuliza mimi, likinishinda tutalirudisha kwa Mr. Lugo. Baada ya hapo, Linda akavua kigauni alichokuwa amekivaa, akabaki na chupi na sidiria. Akapiga hatua mpaka kwenye kabati, akachukua chupa ya whisky, akafungua, akaanza kunywa. Muda wote huo wewe unaangalia maungo yaliyoumbika ya binti mrembo wa rais. Akili yako ikaanza kutekwa na unachokiona, ukashindwa kuvumilia. Ukamwambia Linda, mbona unakaa hivyo? Linda akakwambia, kwa kweli utanisamehe. Yeye akiwa ndani mara nyingi anapenda kuwa free, na alikuwa huru zaidi alipokuwa na Frank, sababu Frank hakuwa na hisia za kutamani mwanamke. Ukamwambia, huyo ni Frank na mimi ni Fred. Mimi ni mwanaume rijali na si rahisi kuendelea kuona maungo yako kama hivyo, halafu ukategemea nitakuwa sawa. Linda akakwambia, basi inabidi uanze kuiandaa akili yako katika hilo, maana kuna mengi sana ambayo itakubidi uzoee tu, lakini usijali, taratibu taratibu utazoea. Ukamwambia, hudhani kama utaweza kuendelea na kazi waliokupa, ni kazi ngumu sana. Linda akakwambia, Frank, tusirudi nyuma, huko tumeshatoka. Ghafla mlio wa message ukaingia kwenye simu ya Frank ambayo unayo. Kuangalia ni email ulioambiwa itatumwa. Ukaifungua taratibu, ukaanza kuisoma. Ukasoma tabia na mambo yanayomhusu Frank. Ukaanza kusoma kuhusu vitu anavyovipenda Frank ambavyo vimesisitizwa lazima na wewe uvipende na kuvifanya. Ukaona kunywa pombe kali aina ya Grants, kuvuta sigara, kuvuta bangi nyakati za usiku kabla ya kulala, kuvaa vizuri, tena vitu vya gharama. Ukaona manukato ya gharama, kuogelea. Ukaendelea kusoma tabia za Frank kwa muda, ukaona tabia nyingi alizokuwa nazo wewe huziwezi na wala sio tabia zako. Ukamgeukia Linda ili umweleze. Kabla hujaongea chochote, ukasikia mlango unagongwa. Linda akainuka na kwenda kufungua. Akaingia mwanamke mrembo sana. Pale pale akaanza kukumbatiana na Linda. Wakakumbatiana na kushikana shikana, wakaanza kuki. Ukabaki umepigwa na butwaa. Wakaendelea vile huku wanatembea taratibu mpaka kwenye kochi, wakajitupa hapo na kuendelea na uchafu zaidi bila kujali kuwa wewe upo pale. Miguno na maumbile ya wanawake wawili wazuri waliokuwa wakifanya uchafu wao mbele yako vikakufanya ushindwe kuendelea kukaa pale. Ukapiga hatua na kuingia chumbani. Chumbani ukawa unawaza mambo mengi sana. Ukawaza ufanye nini ili kuepukana na maisha yale ya laana. Ukakubaliana na akili yako kwamba kwa kuwa kuna pesa nyingi kwenye akaunti za Frank, utoe kiasi kitakachokutosha kisha utoroke urudi kwenu au uende popote kule, uachane na laana zao. Ukawa umekaa tu huna cha kufanya. Hamu ya kuendelea kusoma kuhusu Frank ikaisha. Kuangalia pembeni kwenye kimeza ukaona chupa ya whisky na glass, ukafungua na kuanza kunywa. Ukanywa kanywa, ghafla ukasikia simu inaita. Kuiangalia ukaona imeandikwa My President. Ukashtuka, ukaamua kuiacha. Ikaita bila kuipokea. Ikaita kwa mara kadhaa bila kuipokea. Mara ukasikia imeingia message. Kuisoma ukaona imeandikwa namna hii: sitoweza, natoka sasa hivi na kuja huko huko Pretoria, sitoweza kuvumilia, na hamu sana na wewe. Ukashtuka, ukainuka na kumuita Linda kwa sauti kubwa. Ukamuita mara tatu ndio akaja. Ukamwonyesha message aliyoituma Mheshimiwa Rais. Linda akakwambia, Frank, umekosea. Kwa nini hukupokea alipokupigia? Haya yote wewe ndo unayataka. Sikia, hii kazi ukiifanya kwa hasira, unachokikwepa kinaweza kukukuta.
Fuata tunachokuelekeza ili uwe salama. Sasa shika simu, mpigie, umsikilize anasemaje. Usipofanya hivyo atakuja kweli hapa, halafu kila kitu kiharibike. Kiunyonge ukapokea simu, ukapiga na kuweka loudspeaker. Mheshimiwa akapokea, akakwambia bado tu una hasira na mimi? Ukakaa kimya. Linda akakupa ishara kuwa ujibu. Ukajikaza, ukamwambia hapana, sijakasirika, nilikuwa mbali na simu. Akakwambia yani nilikuwa najiandaa nije, nisingeweza lala bila kuongea na wewe. Ukamwambia usijali, sijakasirika, kuna kazi nafanya, nitakurudia. Akakwambia sawa basi, sitokusumbua tena, ila naomba kesho kutwa ukirudi tu usiku uutenge kwa ajili yangu, nina hamu sana na asali yangu. Ukawa unatetemeka kwa hasira. Ukakata simu, kisha ukamgeukia Linda ukaanza kumwambia kadiri muda unavyozidi kwenda huoni nafuu katika jukumu wanalokulazimisha ulifanye. Linda akakwambia usihofu, kikubwa fuata maelekezo, hakuna kitakachokudhuru. Halafu usiwaze sana, unajitia hofu na stress. Akakwambia usubiri, anamalizana na mwanamke wake, halafu mtatoka, angalau ukiona Pretoria inavyokuwa usiku utaenjoy na kusahau stress. Akarudi alipokuwa, wewe ukabaki mwenyewe, ukaendelea kunywa whisky. Baadaye kidogo Linda akaja akakwambia sasa jiandae tutoke, acha na mimi nijiandae. Ukamwambia wewe upo tayari. Yeye akachukua kiguo cha kichokozi akavaa. Ukamwangalia moyoni ukasema mtoto mzuri huyu, sijui kwa nini anajiharibu na kufanya mambo anayoyafanya. Basi mkatoka mkaenda club. Club mkawa mnakunywa taratibu, mkaanza kulewa. Mara ghafla Linda akakwambia wale waandishi wa habari wa nchini kwetu wale pale, sasa tujiswitch kimahaba kama mke na mume. Linda akaukimbilia mdomo wako akakukiss kiss moja la kimahaba sana, na zile pombe ukawa unalifeel lile kiss. Akili ikaanza kuhama na wewe sasa ukazama kwenye kiss la binti wa rais. Mlitumia muda mrefu kidogo kukiss lile kiss. Lile kiss likawa limekusafirisha mbali sana kima.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Yuston TV na kufollow WhatsApp channel yetu kwa jina la Yuston TZ kwa ajili ya kupata maendelezo ya simulizi hii. Yuston Media 2024 tunalinda brand.